Mtazamaji wa Kaja TV, hili ni kanisa la TAG Wazo Hill lililopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na hii ni ibada ya sikukuu ya ushirika wa wanaume kanisani hapo CMF ambayo imefanyika leo Mei 5, 2024. Ibada hii imeongozwa na mlezi wa akina baba kanisani hapo ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Wazo Hill na askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini Alon Mwashilindi. Mnenaji katika ibada hiyo alikuwa ni mchungaji Kefa Tweve. Huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kinzudi na mwangalizi wa sehemu ya Mbezi Goba. Kaja TV ilifika katika kanisa hilo la TAG Wazo Hill na hapa itakuletea matukio mbalimbali ambayo yamejili katika ibada hiyo. Sauti inayosikika ni ya Ebeneza, lakini pia ukiniita Azizi Mlangwa utakuwa upo sahihi. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojili katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Karibu sana, endelea kufuatilia Kaja TV.
Kuhitimisha siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kipekee wanaume hawa ambao wanaendelea mahali hapa ni neema ya Mungu.
Amen.
Si kwa uweza, si kwa nguvu, ni neema ya Mungu, kwa sababu kuna sehemu zingine hawana CMF, lakini wanaume wapo, lakini idara kama idara haipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya kanisa kuendelea kutuombea, hasa wanawake, maana ndio ilikuwa kilio chao, na wanaume wamama wawe na idara yao, na tumekuwa na idara hii inaendelea vizuri. Kwa hiyo endeleeni kutuombea, bado hatutoshi huku, yaani tunatakiwa tujae mpaka tufike huku na kule wengine wajae, tuwe wengi. Sitaona kina mama wamejaa na hapa pia wamejaa, na hata kule, yaani bado maombi msiache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme mengi, naomba niwakaribishe na asiondoke mtu. Tumepata neema tena ya kuandaa cha kunywa kidogo baadaye, soda na cha kutafuna, kama utumii soda na maji yapo. Usiondoke, tumenunua kwa ajili yako, usiondoke. Nikuombe tuendelee kumtukuza Mungu kwa amani kabisa, na wala hatutachukua muda mrefu, hatuna mambo mengi sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mambo mengi. Na jambo lingine, tunatimiza umri wa miaka 18 katika kanisa letu mahali hapa pamoja. Kwa hiyo ni neema ya pekee pia katika hilo. Taifa mwaka jana tulisema wana miaka 10, kwa wao wanakuwa na miaka 11 na wao nafikiri wao watasemea huko watakaposemea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mlezi wetu, aendelea kutulea kweli kweli. Yaani Baba Mungu akubariki, wanaume wanaendelea vizuri. Lakini jambo lingine nimeambiwa hivi hiyo na nini imekaa kama vile haieleweki vizuri. Jamani, maandiko ukisoma mstari mmoja tu unaweza usielewe, lakini kasome sura yote hiyo ya 11 utaelewa. Na sasa hivi na mstari wa 14 nasema mwanaume asiwe na nywele ndefu, akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Sasa mwanamke pia ameambiwa asiwe na nywele fupi, akiwa na nywele fupi ni aibu kwake. Sasa mkasome, maana mimi nikatafsiri nikashindwa kutafsiri vizuri. Kuna mtu mmoja pia alisema Paulo amesema maneno magumu, amesema maneno magumu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu kwangu na kwako pia, ila tukasome.
Bado na kajukuu. Yesu amekuwa mwema sana. Haleluya. Lakini pia nimeoa na mke wangu anawasalimieni sana. Ilikuwa tuwe wote, lakini yeye amebaki kanisani kwa majukumu mengine, lakini ametuma salamu nyingi kwenu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa neema ameniita, ninamtumikia Mungu pale Tatedo. Kanisa letu linaitwa TAG Elgibo, lipo Kinzudi kule Goba, maeneo yanaitwa Tatedo. Na kwa neema hiyo ya Mungu ni mwangalizi wa sehemu ya Mbezi Goba kwa muda sasa, na kwa muda nimekuwa mwangalizi kwa neema ya Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya utambulisho huu, naamini umenifahamu kwa sehemu, lakini tutaendelea kufahamiana zaidi na wewe utakufahamu vizuri baadaye. Hata tukutana njiani, tutafahamiana zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Basi sasa naomba tuende kwenye neno la Mungu na ujumbe ambao tumeendelea nao. Mungu alinipa nafasi ya kuwa mahali hapa tangu siku ya Jumatano na Alhamisi na Ijumaa, na tulikuwa na ujumbe wenye kichwa kinachosema fedha ya ufalme, fedha ya ufalme, sio fedha ya ufalme au sio fedha ya ufalme. Jamani, haleluya! Ni fedha ya mfalme, fedha ya mfalme, fedha ya mfalme. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya fedha ya mfalme, na tulianza kuangalia kwa nini fedha ya mfalme. Tukaanza kuangalia kweli kadhaa zinazohusiana na neno hili, na tukaangalia tukaona kwamba kumbe kila kilichoumbwa ni mali ya Mungu. Kila kilichoumbwa ni mali ya Mungu. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Jamani, haleluya! Nilianza na swali nikawauliza, ardhi ya Tanzania ipo chini ya nani? Nani mwenye mamlaka ya mwisho? Nani anaweza akaamua chochote? Wapendwa waliokuwepo wakasema iko chini ya mamlaka ya rais. Akisema kanisa la watu liondoke, naweka soko, linabomolewa, soko linakuwa. Mamlaka yake inaweza ikabadilisha ardhi mahali popote, matumizi ya ardhi mahali popote, ana mamlaka. Lakini pia tukaona ana mamlaka, fedha zote ziko chini ya mamlaka yake. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Hali kadhalika tukasema Mungu wetu yeye ndio anamiliki kila kitu, pamoja na rais wetu na dhahabu zote zilizoko Tanzania na ardhi yote iliyoko Tanzania na nchi zote na dunia yote ni yake. Haleluya! Wapendwa, haleluya! Kila kitu ni chake, na tunaona maandiko kadha wa kadha anayosema dunia yote ni yangu. Amen, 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 amen. Siku ya pili tukajifunza neno jingine, tukaangalia neno jingine katika fedha ya mfalme, tukaangalia uzao wa Ibrahimu, na katika uzao wa Ibrahimu tuliangalia tukaangalia mambo kadhaa, tukasema uzao wa Ibrahimu. Kwa nini uzao wa Ibrahimu? Tukaangalia kwa sehemu habari ya Ibrahimu, na leo nataka turudi kwenye habari ya Ibrahimu, nirudie mahali hapa kwa Ibrahimu, na ndipo ambapo nitakaa sana kwa habari ya kumwangalia Ibrahimu. Jamani, haleluya!
Ili wewe upate baraka za Mungu unamhitaji Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu aliona vema na ilimpendeza kwamba Ibrahimu kwa kupitia yeye abariki ulimwengu, abariki mataifa. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Kwa kupitia Ibrahimu Yesu Kristo anazaliwa, na wote ambao wanamwamini sasa Yesu wote ni uzao wa Ibrahimu, wote ni uzao wa Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 na wa 9. Hebu tusome maandiko haya kwa ushahidi tena kidogo. Hebu tusome maandiko haya kwa ushahidi. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 na wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Wale walio wa imani, wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 9 anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hao walio na imani, hao walio na imani, wote waliomwamini Yesu, wote waliomwamini Yesu Unataka kuendesha gari? Jamani, haleluya. Kuna mapendo, haleluya. Kila mmoja anapenda kuendesha jamani. Si kila mmoja sema zim zim. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Haya, leta njoo upande, ujiunganishe na madhabahu. Jiunganishe na madhabahu, lete fedha. Aenda kunywa yeye. Alafu unabaki zim. Sikiliza, ni lazima ukafanye kazi ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sasa wewe mwenzangu, kazi huna. Kazi huna. Biashara huna. Halafu unataka nini? Unataka gari. Wewe utakufa na pressure. Hebu unafahamu shoka shilingi ngapi? Unafahamu taa moja ya gari ni shilingi ngapi? Taa tu pale nyuma pale. Unajua shilingi ngapi? Sikiliza, utaliweka pale tu hata Mungu atakupa hiyo gari. Mungu atakubariki viwango hata viwango. Utukufu hata utukufu. Jamani, haleluya. Mungu ana namna ya kukubariki wewe. Nenda kalime, nenda kalime, nenda kafanye vibarua, nenda kafanye kazi. Alafu Mungu atakuwezesha utukufu hata utukufu, heshima hata heshima. Jamani, haleluya. Huko huko shambani Bwana anakwenda kubariki. Huko huko kwenye kilimo Bwana anakwenda kubariki. Huko huko kwenye tenda zako Bwana anakwenda kubariki. Huko huko. Jamani, haleluya. Fanya kazi kwa bidii, halafu upate kitu cha kumtumikia Bwana. Jamani, haleluya. Paulo anawaambia Waefeso, waibaji wasiibe, waibaji wasiibe, wasiibe tena. Hebu tusome lile andiko, tusome lile andiko, tusome lile andiko. Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Waefeso sura ya 4 mstari wa 28, Paulo anasema hivi: mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, kwa mikono yake mwenyewe, kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji, apate kuwa na kitu cha kutoa, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji, apate kuwa na kitu cha kutoa. Yaani jamani, nilikuwa jizi, sasa nimeokoka. Anasema huyu mwizi aende kalime, aende kufanya kazi kwa mikono yake, apate kuwa na kitu mkononi kwa ajili ya utoaji, apate kuwa na kitu mkononi kwa ajili ya kuwabariki wengine, apate kuwa na kitu mkononi kwa ajili ya kuwapa wahitaji. Jamani, haleluya. Paulo anatufundisha kufanya kazi. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Hapo nimekwaza eti. Anasema tena tukalime. Tukalime. Badala ya kutangaza miujiza, hakuna miujiza. Nenda kalime, utapokea uwezesho. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Na Bwana atabariki kazi, atabariki kazi za mikono yako. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Mwaka wa 98 nilikwenda kumtumikia Mungu Iringa. Kwanza kazi mwaka 98. Mimi nimezaliwa Iringa, lakini nimekulia mjini. Nikiwa na miaka 4 tu nikatoka hapo kwenda kuishi mjini. Niliishi Arusha kambini, nikaja kuishi Dar es Salaam. Lakini mwaka wa 98 nikarejea Iringa kumtumikia Mungu. Wapendwa, nilipofika kule nililima mazao yote yanayolimwa, mazao yote yanayolimwa. Dada yangu aliponitembelea akasema, unajizeesha wewe, kuoa hujaoa bado, unalimalima vya nini? Lakini mimi fahari yangu ilikuwa ni kuona wanapovuna ngano na mimi navuna ngano yangu, wanapovuna mahindi na mimi navuna mahindi yangu, wanapovuna viazi vitamu na mimi navuna viazi vitamu vyangu, wanapovuna viazi mviringo na mimi navuna vya kwangu. Na kwa sababu nilikuwa siko, sina mke na sina watoto, wapendwa, vyote nilikuwa nafanya biashara. Jamani, haleluya. Sasa sikiliza, Mungu alibariki mashamba yangu, alibariki kazi zangu, chochote nilichokifanya. Nataka nikwambie, mama mmoja alinifuata akasema, mwanangu, mashamba yako yanamtukuza Mungu. Mashamba yako yanamtukuza Mungu. Na sijui nini kilikuwa kinatokea, kwa sababu shamba langu nakuta limetulia hapa, la pembeni huku mahindi liko huku, ya huku liko huku, ya kwangu yako.
Lakini alipookoka akakutana na andiko linasema muimbaji asiibe, bali awe na kitu cha kufanya ili awabariki wa yaani ndio andiko. Sasa nilipookoka tunaingia kanisani, ndio andiko lilisomwa. Sasa sijui alijua mimi ni kibaka, sijui alijua kwamba nimeingia hapo kuwaibia, yaani sikujua. Lakini alibeba lile neno, akaanza kufanya kazi, akasema nikanunua mkokoteni, nikawa naenda kwenye kila nyumba nachukua taka, kila nyumba nachukua taka, alafu kwa mwezi wanampa 1,000, nyumba hii 1,000, nyumba hii 1,000, nyumba hii 1,000 kwa mwezi. Baadaye akapata fedha, akaanza kwenda kununua perfume, vitu vya kununua perfume, alafu akawa machinga. Ameanza kupata daraja. Mungu anabariki kazi za mikono yake. Mungu akaanza kubariki kazi yake kutoka kwenye perfume. Mungu akamtoa hapo kwenda kuuza nguo, akaanza kuuza nguo, akatoka kule alipokuwa, mistari mkoa, maana sio rahisi. Akatoka kule alipokuwa, akaanza kuja kununua nguo Dar es Salaam, anapeleka, anunua nguo Dar es Salaam, anapeleka. Akabadilika, maisha yake yakabadilika. Sio yule tena aliyekuwa mkabaji, sio yule tena anayesukuma mkokoteni, sio yule tena machinga. Ana duka na anamiliki na akaoa mke mzuri na akaendesha familia yake. Baadaye Mungu akamwita ni mtumishi wa Mungu, leo ni askofu wa kanisa hili la TAG. Jamani, haleluya! Mwimbaji, kibaka, leo askofu, leo mpaka sasa tunazungumza ni askofu, mpaka sasa tunazungumza ni askofu. Fanya kazi kijana, usilale, usikae nyumbani na TV, inuka, inuka. Wababa msilale, mara wengine wake zetu wanafanya kazi, wewe unalala mwanzo mwisho unaangalia mpira. Man U, unajua majina yote ya wachezaji. Hapana, inuka. Jamani, haleluya, kafanye kazi, kazi zipo. Jamani, haleluya, kazi zipo zinahitaji watenda kazi, zipo za kila namna. Usiangalie daraja ulilonalo, usiangalie kiwango ulilonalo, wewe mchanganye tu. Nataka nikwambie, shilingi 10, shilingi 100 ni kubwa. Ukitoa ukiwa na bilioni 1, ukitoa tu shilingi 100, sio bilioni 1 tena, sio bilioni 1 tena. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Nenda kafanye hicho hicho kidogo, Mungu ataendelea kukuinua siku hata utukufu hata na Waswahili wakasema kutembea bure sio sawa na kafanye kazi. Haleluya. Sifa ya Ibrahimu ya nne ilikuwa mchapa kazi, ilikuwa mchapa kazi.
Sawa? Eh? Unaona kanisa zima leo ungetoa tu sadaka wewe umeenda, mimi naongea mabechi. Ingekuwa nzuri eh? Alafu naongea baraka. Baba, wabariki watu hawa ambao walikuja kutoa sadaka. Sikiliza, lazima ujitoe. Mungu anataka na wewe mwenyewe uende ujihudhurishe. Anasema utajihudhurisha mbele zangu, unajihudhurisha wewe pamoja na sadaka yako. Mungu anakutaka na wewe jitoe.
Wiki moja